ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا يعبد سواه ولا يشرع لخلقه سواه، فهو المتفرد بالألوهية، إذا قضى فلا راد لقضائه، وإذا حكم فلا معقب لحكمه. يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحابه، إذا نظر حواليه فوجد نفسه مجردا من كل وسائل الخلاص ومن كل أسباب النصر. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض، أإله مع الله؟ أشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين، الأمي الذي علم المتعلمين، واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك، وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا واجعله خالصا ولوجهك الكريم، واجعله خالصا لوجهك الكريم، وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. Naam, wapenzi watazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kwa mara nyingine kwenye halaka mpya na halaka nyingine ya kipindi chetu, kipindi hiki kwa jina Waratil, tukiwa tuko tayari kujifunza Qur'an, kikiwa ni kitabu kitukufu na ni risala ya mwisho ambayo kwamba inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa walimwengu wote hapa duniani. Kwa hivyo ni kipindi cha Waratil ambacho kwamba kinakufunza namna ya kuisoma Qur'an, lakini kwa kupitia ahkam zake za kitajwid, na ahkam hizi za kitajwid ndizo msingi wa kuweza kusoma Qur'an vizuri. Kwa hivyo ni mustahil kabisa kuweza kuisoma Qur'an vizuri iwapo huzifahamu ahkam zake za kitajwid. Kwa maana nyingine, ukitaka kusoma Qur'an vizuri ukapata athar ya Qur'an katika nyoyo zako au nyoyo zenu, basi jifunze ahkam hizi za kitajwid ambazo kwamba ndizo zinatumika katika usomaji wa Qur'an. Na ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kipindi kama hiki, mpenzi mtazamaji, kinakupa fursa ya kuzifahamu ahkam hizi mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid, tena kwa njia ambayo kwamba ni rahisi kufahamika na ni rahisi kuifahamu. Kwa hivyo ni kipindi cha Waratil ambacho kwamba kinakupa fursa vile vile ya kuweza kuwasiliana nasi moja kwa moja Kupitia nambari za simu ambazo kwamba zitakuwa zikipita mara kwa mara kwenye runinga zenu. Na kipindi hiki cha Waratil bila kusahau kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni sehemu ile ambayo kwamba tunazisoma sura zetu za leo, alafu tunarejea katika sehemu ya pili ikiwa ndiyo sehemu hasa ya kuangalia ni ahkam gani ambazo kwamba zimepatikana ndani ya sura zetu za leo. Na sura zetu za leo insha Allah zitakuwa ni Suratul Tin pamoja na Suratul Balad, baada ya kuweza kuangalia Suratul Alaq katika halaka iliyopita. Na vile vile tunawashauri wapenzi watazamaji, kama kuna uwezekano wa kuwa na mashaf karibu yako, basi itakuwa ni jambo zuri, na vile vile uwe na daftari lako, kwa sababu tutakapokuwa tunaeleza ahkam hizi unaweza kuziandika katika daftari lako ili baadaye uweze kufanya murajaa na ujikumbushe ahkam kama hizi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati zaidi, tunaingia katika sehemu ya kwanza ikiwa ndiyo sehemu ya kuzisoma sura zetu hizi mbili katika siku ya leo. Tukianza na Suratul Tin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytun wa turi sinin wa hadhal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghayru mamnun. Fama yukadhibuka ba'du biddin alaysa Allahu biahkamil hakimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqa Allahul azim. Naam, mpenzi mtazamaji, hizo ndizo zilikuwa sura zetu za siku ya leo, ikiwa ni Suratul Tin pamoja na Suratul Balad. Na sasa hivi tunaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili, ikiwa ndiyo sehemu ambayo kwamba tunafanya istinbat ya ahkam za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hii. Na hii ndiyo sehemu ambayo kwamba ni muhimu kabisa kufahamu ahkam mbalimbali ambazo kwamba ndiyo msingi wa kuweza kuisoma Qur'an vizuri. Na sasa hivi tunaingia katika sura ya kwanza, Suratul Tin. Tutaanza insha Allah kuangalia ahkam mbalimbali ndani ya sura hii, tukianza moja kwa moja na aya ya kwanza. Qaulullahi tabaraka wa taala, wattini wazzaitun, wattini wazzaitun. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia katika neno wazaitun, nimekuwa nimelivuta neno kama hili katika usomaji, na hii katika ilmu tajwid inaitwa madda. Yani madda ni kule kuvuta vuta.
Ndio maana hapa katika aya ya kwanza katika neno azzaitun nimeivuta nikasoma wattini wazzaitun, kwa sababu hii ni madda. Na tuchukue nafasi tuangalie mambo fulani ambayo kwamba yanahusiana na madda kabla ya kuja kuangalia ni sampuli gani ya madda ambayo kwamba inapatikana katika neno hili wazaitun, kwa sababu madda yenyewe inagawanyika katika aina tisa. Na kabla hatujakuja huko, kwanza kabisa tuangalie mambo haya matatu ambayo kwamba yanahusiana na madda. Kwanza tuangalie taarifu ya madda, maana ya madda katika lugha na katika istilah. Alafu pili tuangalie vile vile asli ya madda. Hii madda kusoma kwa kuvutavuta asli yake ni nini? Alafu tatu ndipo tuje tuangalie sampuli hizi tisa za madda kabla ya kueleza aina yenyewe ya madda ambayo kwamba inapatikana katika neno hili wazaitun. Naam, tukianza na taarifu ya madda, almaddu lughatan bimaana aziyada. Ukisikia neno madda katika lugha ya Kiarabu inakuja kwa maana ya aziyada, yani kuzidi. Ndio maana katika suratu Nuh alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala akatumia neno kama hili kwa maana ya kuzidi au kwa maana hii ya aziyada. Akasema pale alipokuwa akizungumzia fadla za al-istighfar, akasema wayumdidukum biamwalin wa banin, na atawazidishieni kwa mali na watoto. Hii ni katika fadla ya kufanya istighfar kwa wingi. Allah subhanahu wa ta'ala anakuzidishia katika mali yako pamoja na watoto. Lakini sisi tulitaka tu kuangalia maana ya madda kupitia aya hii. Kama tulivyosema, almaddu bimaana aziyada, ni kule kuzidi. Na kwenye aya wayumdidukum biamwalin wa banin, ay wayuzidkum biamwalin wa banin, na atawazidishieni kwa mali na watoto. Hii ni maana ya madda lughatan. Sasa hivi tuangalie vile vile taarif ya madda istilahan. Almaddu huwa italatu as-sauti biharfin min hurufi almadd. Maana ya madda katika istilah ni kule kurefuka kwa sauti kwa sababu ya kupatikana kwa herufi miongoni mwa herufi za madda. Kwa hivyo taarif ya madda istilahan huwa italatu as-sauti biharfin min hurufi almadd, ni kule kurefuka kwa sauti kwa sababu ya kupatikana kwa harfu miongoni mwa herufi za madda. Swali la kujiuliza sasa hivi ni zipi hizi herufi za madda ambazo kwamba tumezisikia zikitajwa katika taarifu hii ya madda istilahan? Jua ya kwamba herufi za madda ni herufi tatu peke yake. Kwanza ni al-alifu sakina al-maftuha ma qablaha, pili alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, na tatu alyau sakina almaksura ma qablaha. Herufi za madda ni herufi tatu. Kwanza kabisa ukikutana na alalifu sakina, ukikutana na alif ambayo kwamba ni sakina, alafu ikawa ni maftuh ma qablaha, imetanguliwa na herufi ambayo kwamba ni maftuh, imebeba haraka ya fatha. Mfano neno qala, neno hili qala kuna qaf, kuna alif na kuna lam. Neno hili limejengeka na herufi hizi tatu, alqafu walalif wallam. Kwa hivyo tuangalie, imekuja alalif, kabla yake imekuja qaf, na qaf imekuwa ni maftuh. Kwa hivyo hii ni herufi mojawapo mwa herufi za madda, na ndio maana tutavuta, tutasoma qala qala, kwa sababu imepatikana herufi ya kwanza ya madda ambayo kwamba ni al-alifu sakina almaftuha ma qablaha. Herufi ya pili ya madda ni alwawi sakina almadhmuma ma qablaha.
Vile vile ukikutana na wau ambayo kwamba ni sakina alafu ikatanguliwa na herufi ambayo kwamba ni madhmum, herufi ambayo kwamba imekuja na haraka ya dhamma. Mfano katika neno yaqulu, yaqulu, neno hili limejengeka na herufi nne: alyau walqafu walwau wallam. Na tumesema herufi ya madda ya pili ni alwawi sakina almadhmuma ma qablaha. Na katika neno hili yaqulu tunakutana na alwawi sakina, alafu kabla yake imekuja qaf ambayo kwamba ni madhmum. Kwa hivyo hapa vile vile tunapata herufi ya pili ya madda. Ndio maana katika usomaji utasoma yaqulu, utavuta kwa sababu kumepatikana herufi miongoni mwa herufi za madda. Hizo ni herufi mbili za madda. Ama herufi ya tatu na herufi ya mwisho ya madda ni alyau sakina almaksura ma qablaha. Vile vile ukikutana na ya ambayo kwamba ni sakina alafu ikatanguliwa na herufi ambayo kwamba ni maksura, yani imebeba haraka ya kasra, vile vile utapata herufi ya madda. Mfano katika neno qila, qila, neno hili limejengeka na herufi tatu: alqafu, alyau na allam. Na tumesema sasa hivi ya kwamba herufi ya tatu ya madda ni alyau sakina almaksura ma qablaha. Tuangalie neno hili qila. Je, tunapata shurut hizi mbili, yani alyau sakina alafu ikatanguliwa na kasra? Naam, tunakutana na alyau sakina alafu kabla yake imekuja harfu alqaf ambayo kwamba ni maksura, yani imebeba haraka ya kasra. Ndio maana katika kusoma tutavuta, tutasoma qila, qila. Kwa hivyo bila shaka hapa umezifahamu herufi tatu za madda, na kwa vile umezifahamu hizi herufi tatu za madda, basi umeifahamu vizuri taarif ya madda lughatan wa istilahan. Tumesema lughatan bimaana aziyada, ama istilahan huwa italatu sauti, ni kule kurefuka kwa sauti, bisababi an yati harfan min hurufi almadda, kwa ajili ya kupatikana kwa herufi miongoni mwa herufi hizi tatu za madda kama tulivyozitaja: al-alifu sakina almaftuha ma qablaha, ya kwanza; ya pili alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, na ya tatu alyau sakina almaksura ma qablaha. Hii ilikuwa ni taarif ya madda. Jambo la pili tumesema kabla ya kuja kuongelea aina ya madda ambayo kwamba inapatikana hapa, tuangalie vile vile asli ya madda. Je, katika qiraa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa kukipatikana huu uvutaji wa sauti? Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama anavyopokea hadithi Musa ibn Yazid al-Kindi rahimahullahu ta'ala, anasema qala kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yuqri'u rajulan faqara'a ar-rajulu innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal-masakin mursalatun ay makhsuratun faqala Abdullah ibn Mas'ud ma hakadha aqra'niha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqala ar-rajul wa kayfa aqra'kaha ya Aba Abd ar-Rahman faqala aqra'niha innama as-sadaqatu lilfuqara'i wal masakin famaddaha. Amepitisha hadithi hii Imamu al-Qurra Sheikh Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala akizungumzia asli ya madda kama anavyoeleza huyu Musa ibn Yazid al-Kindi rahimahullahu ta'ala. Anasema siku moja Abdullah ibn Mas'ud Alikuwa akimsomesha mtu Qur'an na yule mtu akawa anasoma aya hii katika Suratu Tauba, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, lakini mtu huyu akawa anasoma upesi upesi bila kuvuta, anasoma innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin, anasoma upesi upesi bila kuvuta. Aba Abdurrahman ambaye ndio huyu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamsimamisha akamwambia, ma hakadha aqra'niha Rasulullah, sivyo hivi ambavyo kwamba alivyokuwa akinisomea aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, au sivyo hivi alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule mtu akauliza, wa kaifa aqra'akaha, na vipi alikusomesha au vipi aliisoma aya hii Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akajibu Abdullah ibn Mas'ud, aqra'niha innama as-sadaqatu lilfuqarai wal masakin, famaddaha, akasoma hivi huku akivuta vuta katika maeneo yanayostahiki kuvutwa. Na riwaya kama hii ameipitisha vile vile Sheikhul Qurra al-Imam Ibn al-Jazari rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo hii ni asli ya madda. Kwa hivyo bila shaka katika usomaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa Qur'an kulikuwa na sehemu ambazo kwamba alikuwa akivutavuta, na mfano ni kama katika sura hiyo, Suratu Tauba, katika aya kama hiyo. Kwa hivyo baada ya kuifahamu taarifu ya madda na vile vile kuijua asli ya madda, sasa hivi tuangalie hii madda kuna aina ngapi ya madda. Katika ilmu tajwid, maulama katika fani hii wametuwekea takriban aina 9 za madda. Kwa hivyo madda ni mlango mpana na ni mlango muhimu sana. Kuna takriban aina 9 za madda. Ama aina ya kwanza ni almaddu tabi'i. Kuna madda ambayo kwamba inaitwa almaddu tabi'i. Madda ya pili inaitwa almaddu aliwad, na madda ya tatu inaitwa almaddu albadal. Ya nne inaitwa almaddu almuttasil, ya tano inaitwa almaddu almunfasil, ya sita inaitwa maddu silah, ya saba inaitwa almaddu allazim, ya nane inaitwa almaddu alarid lissukun, na madda ya tisa inaitwa maddu lin. Kwa hivyo kuna takriban aina 9 za madda, na kila madda inatofautiana na madda nyingine. Kwa hivyo turejee tena katika aya ya kwanza katika neno wazaitun, tuangalie je, ni aina gani ya madda inapatikana katika sehemu hii, kwa sababu tumethibitisha ya kwamba katika neno hili tumelisoma kwa kuivuta, kwa sababu ndani yake kunapatikana aina ya madda. Kwa hivyo swali muhimu la kujiuliza sasa hivi, je, ni madda aina gani inayopatikana hapa miongoni mwa madda hizi 9? Niziregelee tena madda hizi 9, alafu tuje tena tuangalie ni madda gani inayopatikana hapa. Tumesema madda ya kwanza inaitwa almaddu tabi'i, na madda ya pili inaitwa almaddu albadal, ya tatu inaitwa almaddu aliwad, ya nne inaitwa almaddu almuttasil, ya tano inaitwa almaddu almunfasil, ya sita inaitwa almaddu silah, ya saba inaitwa almaddu lazim, ya nane inaitwa almaddu alarid lissukun, na ya tisa inaitwa maddu lin. Kwa hivyo hizi ni aina 9 za madda. Kwa hivyo sasa hivi ndipo tunakuja kuteua aina ya madda ambayo kwamba inapatikana katika neno hili wazaitun miongoni mwa madda hizi 9. Neno wazaitun ndani yake tunapata madda ambayo kwamba inaitwa almaddu al-arid lissukun. Almaddu al-arid lissukun.
Kwa hivyo tuje katika taarif ya almaddu al-arid lisukun ili tuone ya kwamba je, madda kama hii inapatikana katika neno hili. Tuangalie sheria ya kupatikana kwa madda hii inayoitwa almaddu al-arid lisukun. Almaddu al-arid lisukun huwa an yati ba'da harfu al-maddi harfun sakinun sukunan aridan bisababi alwuqufi. Narejelea kwa mara ya pili katika taarif ya almaddu al-arid lisukun, huwa an yati ba'da harfu almaddi harfun sakinun sukunan aridan bisababi alwuqufi, yani ije baada ya herufi mojawapo mwa herufi zile tatu za madda kama tulivyozitaja hapo nyuma, ije baada ya herufi hii ya madda, ije baada yake herufi ambayo kwamba ni sakin, lakini sakna yake sio sakna asli, ni sakna inayopatikana kwa sababu ya kusimama. Kwa hivyo ni ije baada ya herufi ya madda, na herufi za madda ili tujikumbushe ni tatu kama tulivyotangulia kusema, imma al-alifu sakina al-maftuha ma qablaha, ama alwawi sakina almadhmuma ma qablaha, ama alyau sakina almaksura ma qablaha. Kwa hivyo itakapokuja mojawapo mwa herufi hizi tatu ambazo kwamba ndizo herufi za madda, itakapokuja baada yake herufi ambayo kwamba ni sakina, herufi ambayo kwamba ni sakina haina haraka, lakini sakna yake siyo sakna asli, isipokuwa ni sakna ya kusimama. Kuna sakna asli na sakna kwa sababu ya kusimama, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna qaida muhimu sana ambayo kwamba tunapaswa kuifahamu. Siku zote unapotaka kusimama katika jumla au katika sentensi, hatusimami kwa haraka, isipokuwa tunasimama kwa sakna. Kwa hivyo turejee katika aya ya kwanza. Baada ya kuifahamu taarif ya almaddu al-arid lisukun, tuangalie neno hili wazaitun ambalo kwamba tumesema ndani yake kuna madda ambayo kwamba inaitwa almaddu al-arid lisukun. Kwa hivyo kwanza kabisa lazima tuone katika neno hili herufi ya madda, lazima ipatikane herufi ya madda, alafu baada yake tupate baada ya herufi hii ya madda herufi ambayo kwamba ni sakina, tena sakna yake siyo sakna asli, isipokuwa ni sakna ya kusimama. Kwa hivyo angalia katika msahafu wako, na kama hauna msahafu basi fanya bidii uwe na msahafu ili upate kufaidika zaidi. Katika neno hili wazaitun kuna alwawi sakina, alafu kabla yake imekuja herufi ambayo kwamba ni madhmum. Katika neno hili wazaitun tunakutana na alwawi sakina ambayo kwamba kabla yake imekuja harfu ta, imekuja attau ambayo kwamba ni madhmum. Kwa hivyo kwa vile imepatikana alwawi sakina alafu kabla yake imekuja herufi ambayo kwamba ni madhmum, basi hii bila shaka ni herufi ya madda, herufi ya madda. Hii sharti la kwanza tumelipata katika neno hili, sharti miongoni mwa shurut za kupatikana kwa madda hii ambayo kwamba inaitwa almaddul arid lisukun. Tumekutana na herufi ya madda ambayo kwamba katika sehemu hii ni alwawi sakina almadhmuma ma qablaha. Kwa hivyo imebaki sheria ya pili. Sharti la pili tumesema ni kuje baada ya herufi hii ya madda herufi ambayo kwamba ni sakina, herufi ambayo kwamba ni sakina, yani haina haraka, lakini sakna yake sio sakna asli, ni sakna ya kusimama. Kwa hivyo tuangalie, je, tunapata herufi kama hii baada ya herufi hii ya madda? Katika neno wazaitun, katika mwisho wa neno hili tunakutana na harfu nun. Lakini je, tujiulize, harfu nun ina sakna katika aya hii? Jibu ni kwamba harfu nun ni maksura. Tunaona kabisa ya kwamba harfu nun ni maksura, yani imebeba haraka ya kasra. Lakini kama tulivyosema ya kwamba katika lugha ya Kiarabu hatusimami kwa haraka, hatuwezi kusoma watini wazaituni, itakuwa ni makosa. Ndio maana hii kasra itapotea na badala yake tutaingiza sakna ambayo kwamba sio sakna asli katika harfu hii, harfu nun. Tutatoa hii kasra, tutaweka sakna kwa sababu tumeamua kusimama katika aya hii, katika sehemu hii. Kwa hivyo yamepatikana masharti mawili ya kupatikana kwa madda hii inayoitwa almaddu al-arid lisukun. Imekuja herufi ya madda ambayo kwamba ni alwawi sakina almadhmum ma qablaha, alafu baada yake imekuja harfu nun ambayo kwamba ni sakina, lakini sakna yake tumeipata kwa ajili ya kusimama. Kwa hivyo hii ni almaddu al-arid lisukun. Kwa hivyo swali la kujiuliza sasa hivi, almaddu al-arid lisukun hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni jaiz, na tunaposema jaiz ina maana tunaweza kuifanyia alqasru, yani tukaivuta kwa miqdari ya haraka mbili, ama tukaifanyia atawassut, yani tukazidisha katika uvutaji wake tukaivuta kwa miqdari ya haraka nne, au vile vile tukafanya al-ishba', yani kuivuta kwa miqdar ya haraka sita. Kwa hivyo almaddu al-arid lisukun inavutwa kwa miqdar ya haraka mbili au haraka nne au haraka sita. Kwa hivyo una uhuru wa kuchagua katika madda kama hii almaddu al-arid lisukun ambayo kwamba hukumu yake ni jaiz. Kwa hivyo tuisome madda kama hii kwa njia zake hizi tatu. Kwanza kabisa tuisome kwa hali ya alqasru, yani tuivute kwa miqdari ya haraka mbili. Tutasoma wattini wazaitun, wattini wazaitun, yani tumevuta kwa miqdar ya haraka mbili. Sasa hivi tuifanyie atawassut, yani kuivuta kwa miqdari ya haraka nne. Tutazidisha katika kuvuta, tutasoma wattini wazaitun, wattini wazaitun. Tumezidisha, tumeifanyia atawassut. Ama vile vile unaweza kufanya kitu kinachoitwa al-ishba' ama at-tul. Unaposikia neno hili al-ishba' ama at-tul katika ilmu tajwid, maana yake ni kuivuta kwa miqdar ya haraka sita, yani unazidisha zaidi katika kuvuta. Kwa hivyo tuivute madda kama hii kwa miqdar ya haraka sita. Tutasoma wattini wazaitun, wattini wazaitun. Tumezidisha katika uvutaji wake. Kwa hivyo aya ya kwanza, mpenzi mtazamaji, imekufunza aina moja miongoni mwa aina zile tisa za madda, madda ambayo kwamba inaitwa almaddul arid lisukun. Basi vile vile na kushauri uandike taarif kama hii katika daftari lako ili usisahau utakapokutana tena na madda kama hii, ili uweze kuisoma ipasavyo, ima uivute kwa miqdari ya haraka mbili au haraka nne au haraka sita. Sasa hivi tunaingia vile vile katika aya ya pili, katika kauli Allahi tabaraka wa taala, waturi sinin, waturi sinin. Tuangalie vile vile neno sinin. Katika neno hili vile vile umeniona kabisa nimelivuta neno kama hili, na hii bila shaka inakuja katika akili yako mpenzi mtazamaji ya kwamba katika neno hili vile vile tunapata madda. Na swali la kujiuliza vile vile, Madda kama hii inayopatikana hapa ni madda gani? Kwa hivyo tunapotaka kujua madda, kwanza kabisa tuangalie tunapata herufi miongoni mwa herufi za madda katika neno hili sinin. Katika neno hili tunapata herufi miongoni mwa herufi zile tatu za madda ambayo kwamba ni alyau sakina almaksura ma qablaha. Katika neno hili sinin tunakutana na alyau sakina almaksura ma qablaha, tunakutana na alyau sakina alafu kabla yake imekuja harfu nun ambayo kwamba ni maksura. Kwa vile imekuja alyau sakina na kabla yake imekuja herufi ambayo kwamba ni maksur, basi hii ni herufi ya madda kama tulivyotangulia kusema. Kwa hivyo tuangalie baada ya herufi hii ya madda imekuja herufi gani? Baada ya herufi hii ya madda imekuja harfu nun, na ni nun ambayo kwamba ni maftuh, lakini kwa vile tunasimama hapa, basi ile fatha katika an-nun inaondoka na badala yake tunaiwekea sakna. Kwa hivyo imekuja herufi ya madda alafu baada yake imekuja harfu nun ambayo kwamba ni sakina, na ni sakna ambayo kwamba sio asli, ni sakna ya kusimama. Kwa hivyo kwa vile imekuja herufi ya madda na baada yake imekuja harfun sakinun ambayo kwamba ni sakna ya kusimama, basi vile vile tunaipata ile ile madda ambayo kwamba tumetangulia kuizungumzia katika aya ya kwanza ambayo kwamba ni almaddul arid lisukun. Tumesema masharti yake ni mawili, ije herufi ya madda alafu baada yake ije harfu ambayo kwamba ni sakina, na tena ni sakna ya kusimama, sio sakna asli. Na kwa vile katika neno hili sinin tumekutana na masharti haya mawili, basi vile vile tunaipata madda kama hiyo inayoitwa almaddul arid lisukun. Kwa hivyo bila shaka mpenzi mtazamaji, kufikia hapa umeifahamu vyema madda kama hii almaddul arid lisukun. Isipokuwa jambo la mwisho ambalo kwamba unapaswa kujua, kama tulivyotangulia kusema, almaddul arid lisukun inavutwa kwa miqdari ya haraka mbili au haraka nne au haraka sita. Kuna kaida ambayo kwamba inasema utakapoamua kusoma kwa miqdar ya haraka mbili katika almaddul arid lisukun, basi unatakiwa katika aya zifuatazo ukikutana tena na madda kama hii almaddul arid lisukun, basi uendelee kuivuta madda kama hii kwa haraka hizo mbili. Ama ukichagua kuivuta kwa miqdari ya haraka nne, basi vile vile kila utakapokutana na madda kama hii katika sura kama hiyo, basi vile vile unatakiwa uendelee na nidhamu kama hii, uivute kwa miqdar ya haraka nne. Au vile vile ukichagua kuivuta kwa miqdar ya haraka sita, basi utaendelea kuivuta kwa miqdar ya haraka sita mpaka umalize kisomo chako. Kwa hivyo hii ni kaida muhimu sana ambayo kwamba unapaswa kuifahamu katika usomaji wako wa Qur'an. Kwa hivyo aya ya kwanza na aya ya pili imetufunza madda kama hii inayoitwa almaddul arid lisukun. Twende tena katika aya ifuatayo ambayo kwamba ni qaulullahi tabaraka wa taala, wa hadha albaladil amin, wa hadha albaladil amin. Katika aya kama hii, katika neno al-amin vile vile tunakutana na almaddul arid lisukun, kwa sababu tumekutana na alyau sakina ambayo kwamba imetanguliwa na herufi ambayo kwamba ni maksura, harful mim. Kwa hivyo hapa tumepata herufi ya madda, alafu baada yake imekuja harfu nun ambayo kwamba ni maksura, lakini kwa vile tunasimama mwisho wa aya hii, ile kasra katika harfu nun itapotea na badala yake itakuwa na sakna, kwa vile imepatikana herufi ya madda na harfun sakinun bisababi alwuquf, tutapata madda kama hiyo inayoitwa almaddu alarid lisukun. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tuzisome aya hizi tatu kwa nidhamu. Tuseme ya kwamba tumechagua kuisoma madda kama hii almaddu alarid lisukun kwa miqdar ya haraka nne. Tuangalie katika tatbiq tutasoma vipi. Kwa hivyo tuangalie neno azzaitun, sinin na al-amin, vipi tutayasoma maneno haya matatu kwa nidhamu hii ya almaddu alarid lisukun. Tutasoma wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadha albaladi alamin. Tumezisoma kwa miqdar ya haraka nne, ambayo kwamba kusoma huku kwa miqdar ya haraka nne katika ilmu tajwid kunaitwa at-tawassut. At-tawassut. Kwa hivyo maneno haya matatu tumeyafanyia at-tawassut kwa sababu hukumu hii ya at-tawassut ni miongoni mwa uhuru tunaopata kupitia al-maddul arid lisukun. Kwa hivyo tuendelee mbele kidogo kuangalia ahkam zinazopatikana katika sura hii, lakini maal asaf, mpenzi mtazamaji, kwa kweli wakati umenipiga kumbo, na bila shaka biidhnillah na kwa taufiki ya Allah katika siku ya leo umeweza kujifunza sampuli moja miongoni mwa zile aina tisa za madda, na insha Allah kila siku ya Jumamosi tunakuwa na kipindi chetu hiki, kipindi cha Waratil, ambapo kwamba tunatarajia insha Allah kujifunza ahkam nyinginezo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.